Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Machi 3 mwaka 2020, hii ni taarifa iliyofika mezani kwetu ikieleza kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemhoji askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kwa tuhuma za kusambaza kipeperushi na sauti kwa lugha ya Kisukuma zenye lengo la kuhamasisha watu kuunda kikundi cha kikabila nchini.
Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Joseph Gwajima kwa tuhuma za kusambaza kipeperushi na sauti kwa lugha ya Kisukuma zenye lengo la kuhamasisha watu kuunda kikundi cha kikabila nchini. Kipeperushi hicho chenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kikiwa na maandishi ya lugha ya Kisukuma. Sambamba na kipeperushi hicho, Askofu Gwajima pia ametoa ujumbe wa sauti wenye ujumbe wa kumpongeza Mheshimiwa Rais na kuhamasisha Wasukuma kurejesha utamaduni wa zamani wa kutumia lugha yao, kusaidiana katika shida na raha, na kuwataka Wasukuma kuunda vikundi vyenye mitandao ya kijamii vya watu 2000 kwa lengo la kufuatilia watu wanaomtukana Mheshimiwa Rais na kuwashughulikia. Katika ujumbe huo wa sauti, Askofu Gwajima pia amewataka Wasukuma matajiri kuungana kwa pamoja kwa lengo la kuwasaidia Wasukuma maskini ili kuondoa dhana ya kwamba Wasukuma ni maskini na ni washamba. Kufuatia jumbe hizo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemuhoji Gwajima kutokana na jumbe hizo kuonekana kuhamasisha vitendo vya kikabila, jambo ambalo linaweza kuwagawa Watanzania na kupelekea kuvunjika kwa amani na mshikamano wa nchi utakaotokana na uwepo wa matabaka ya kikabila. Baada ya mahojiano hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemuonya vikali Askofu Gwajima kuacha mara moja vitendo vya kuligawa taifa kwa kutumia vigezo vya ukabila na kutoa onyo kwa wote wenye nia ya kutaka kuligawa taifa kwa njia ya ukabila, udini ama ukanda. Jeshi la Polisi halitamuonea muhali mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya aina hiyo na hatua kali za kisheria.
Kwa updates mbalimbali ni kusihi na mtazamaji wa Global TV uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.